Jina langu naitwa Fredi Msemwa, ni mkurugenzi mtendaji wa Watumishi Housing. Na kama mnavyofahamu, Watumishi Housing ilianza karibu miaka 4 iliyopita, na kazi yetu kubwa ni kusimamia masuala ya uwekezaji wa pamoja katika nyumba. Kwa hiyo kwa kipindi hicho tumekuwa tukijishughulisha na ujenzi wa nyumba kwa ajili ya watu wenye kipato cha kawaida, na tumekuwa tukifanya kazi hiyo ambapo sasa tumeshajenga nyumba zaidi ya 900 katika mikoa mbalimbali nchini. La muhimu ambalo leo inabidi tuuarifu umma ni kwamba tumefungua milango kwa kuuza nyumba zetu pia kwa wafanyakazi katika sekta binafsi, kwa maana ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika taasisi ambazo sio za serikali. Nafikiri itakumbukwa kwamba tulipoanza mwaka 2014 tulikuwa tunawauzia nyumba watumishi wa umma kwa maana ya wafanyakazi katika serikali kuu, mashirika ya umma na taasisi za serikali. Lakini hivi karibuni serikali imeridhia kwamba huduma hii sasa iweze kuwafikia watu walioko katika sekta binafsi, ambapo sasa wafanyakazi katika sekta binafsi, yaani mashirika ambayo sio ya serikali, kwa mfano kama mashirika mbalimbali vikiwemo viwanda, kampuni binafsi, vyombo vya habari, benki, makampuni ya simu na kadhalika, sasa wanaweza kununua nyumba za Watumishi Housing kama ambavyo watumishi wa umma wamekuwa wakinunua nyumba hizo. Na katika kufanya hivyo tumekuwa tukiendelea na dhana yetu ile ile ya kuhakikisha kwamba nyumba tunazojenga zinaweza kununulika na watu wa kawaida, kwa maana ya watu walio na kipato cha kawaida wanaweza wakakopa nyumba hizi. Na tunafanya hivyo kupitia utaratibu wetu ambao ni rahisi wa malipo. Tumeweka utaratibu ambao unatoa machaguo mbalimbali au unamwezesha mtu hata wa kipato cha chini kuweza kununua nyumba hizi, kwa sababu kwanza kipindi cha kulipia nyumba hizo ni kirefu, kwa maana ya kwamba mtu anaweza kalipa kati ya kipindi cha mwaka mmoja mpaka miaka 25. Na tukisema mwaka mmoja mpaka miaka 25, sio lazima uendelee kulipia hii nyumba kwa miaka 25. Tunakuwekea tu miaka 25 ili uweze kulipa kidogo kidogo, lakini pale unapokuwa na uwezo wa kulipa au kumaliza deni, unaweza ukafanya hivyo hata katika kipindi cha miaka 3, miaka 7, miaka 17 na kadhalika. Na katika kufanya hivyo pia tunamwezesha mtu kuweza kuanza kukaa katika nyumba, kwa maana ya kwamba anaweza kuwa anaishi kwenye nyumba kama mpangaji, na katika kipindi hicho anaweza kuwa tu analipa kodi ya nyumba kama mpangaji mwingine, lakini tofauti yake yeye na mpangaji wa kawaida ni kwamba mwisho wa siku huyu anayekaa katika nyumba yetu, nyumba ya Watumishi Housing, ni kwamba ile kodi anayoilipa inahesabika kama malipo ya kununua nyumba. Kwa hiyo hizo ni njia mbalimbali ambazo zinafanyika ili kuwawezesha watu ambao vinginevyo wasingeweza kupata nyumba hizi kuweza nao kunufaika kupitia ujenzi wa nyumba hizi za gharama nafuu na ambazo ni nyumba bora kama ambavyo zinafahamika. Labda pia tumeweza kuweka utaratibu ambapo hata watu ambao hawana ajira kabisa lakini wanafanya biashara katika sekta binafsi, wamejiajiri, au kwa maana nyingine hawa watu wanaweza kuwa ni wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini wakawa labda pia ni wanachama wa hiari wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa anafanya biashara ndogo ndogo na amejiunga katika mfuko wa hifadhi ya jamii, na nikisema mifuko ya hifadhi ya jamii ni kama kwa sasa NSSF, ambapo anachangia michango yake katika makubaliano ambayo ameyafanya yeye na NSSF. Kile kitendo tu cha yeye kuwa mwanachama wa mfuko huo kinampa sifa ya kununua nyumba za Watumishi Housing kwa utaratibu ule ule ambao unatumika kwa wafanyakazi walio katika sekta ya umma na wafanyakazi walio katika sekta binafsi. Kwa hiyo nyumba hizi sasa sio tu za wafanyakazi walioajiriwa, lakini pia wafanyabiashara ambao ni wanachama wa hiari katika mifuko ya hifadhi ya jamii wanaweza kununua nyumba na kunufaika na unafuu na ubora wa nyumba hizi kama Watanzania wengine ambavyo wananufaika. Kigezo kikubwa ambacho kinatumika katika kumwezesha mtu kununua nyumba, kwanza, kama huyu mtu hajaajiriwa na sekta ya umma wala hajaajiriwa na sekta binafsi, Mtu wa aina hiyo anatakiwa tu awe ni mwanachama wa hiari wa mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo hicho ndio kigezo kikubwa. Vigezo vinavyofuata vinafanana kama ambavyo vinakuwa kwa watu wengine. Kwa hiyo atajaza fomu ya maombi, na akishajaza fomu atatoa taarifa zake katika fomu ile. Sisi tutaziangalia hizo taarifa na tutamshauri kulingana na aina ya nyumba aliyochagua. Kwa hiyo tutajaribu kuoanisha kipato chake na bei ya nyumba ambayo amechagua. Tukiona amechagua nyumba ya bei kubwa zaidi ambayo itamsumbua katika kulipa, tutamshauri vizuri na tutamwekea utaratibu mzuri wa kulipa ili aweze kulipa katika namna ambayo anaimudu. Mpaka sasa nyumba zetu, bei ya chini kabisa nyumba yetu ni kwanza niseme tu kwamba kuna aina nyingi za nyumba tunazojenga. Kuna nyumba ambazo tunazijenga kwa ajili ya kuuza kwa watu au kwa Watanzania wenzetu, na nyumba za aina hii bei ya chini kabisa ambayo tumeweza kuifikia kwa sasa ni shilingi milioni 38 na laki 9, na bei hiyo ni pamoja na kodi ya ongezeko la thamani. Na bei ya juu kabisa kwa nyumba ambazo tunazijenga sisi ni shilingi milioni 76, na nyumba hizi zinakuwa na vyumba vitatu vya kulala, zinakuwa na sebule, zinakuwa na jiko, zinakuwa na veranda, zinakuwa na store na kadhalika. Kwa hiyo ni nyumba kamili, lakini bei zake ndio hizo ambazo zinaanza shilingi milioni 38 na laki 9 mpaka milioni 76. Hizo ni nyumba ambazo tunaziuza. Na kwa upande wa nyumba ambazo tunazijenga kwa ajili ya taasisi za serikali, tumekuwa tukifanya kazi ya kujenga nyumba za walimu katika mikoa 19 ya Tanzania bara, ikiwemo Mafia. Na katika utaratibu huo, nyumba ya familia moja tuliweza kuijenga kwa shilingi milioni 24. Hiyo milioni 24 ikiwa ni pamoja na kodi la ongezeko la thamani. Kwa hiyo tunaweza tukasema bei za nyumba zetu zinaanzia shilingi milioni 24, nyumba inayotosha familia moja, mpaka shilingi milioni 76 kwa upande wa hizo nyumba za kuuza.
Tuje kwenye nyumba ya milioni 38.
Yeah.
Umesema watu wanalipa kuanzia mwaka mmoja kama wataweza hadi miaka 25, lakini isifike na miaka 25. Utaratibu huu mgawanyo wa nini unakuwaje? Anakuwa analipa kila siku kuna kiwango, kila mwezi, kila wiki au kwa mwaka?
Utaratibu wa malipo kwa wastani unafanywa kwa mwezi. Na unafanywa kwa mwezi kwa sababu tunajaribu kuoanisha hayo malipo na kipato cha mtu anayelipia. Kwa hiyo kwa watu ambao wanafanya kazi wanaweza kuwa wanalipia kwa mwezi. Lakini hiyo sio njia pekee ya kulipa. Unaweza ukalipa katika kipindi cha miezi mitatu mitatu au mwezi kama nilivyosema. Lakini kitu cha msingi ni kwamba kuna uhuru wa kulipa kwa sababu pamoja na kwamba unalipa kwa mwezi, pale ambapo unakuwa umepata kiasi fulani cha fedha ambacho unafikiri kingeweza kukusaidia kufupisha muda wako wa kulipa, unaweza ukalipa katika kipindi cha katikati. Yaani ndani ya hiyo miezi mitatu au ndani ya huo mwezi ukawa unafanya malipo mengine ambayo sio ya mwezi mwezi, ili ufupishe ule muda, kwa sababu unavyokuwa unakaa na deni muda mrefu unaweza pia ukawa unalipa hela nyingi, kwa sababu mara nyingi mikopo ya nyumba inakuwa na riba. Ingawa riba zetu si nafuu, lakini tunawashauri wateja wetu kwamba pale ambapo wanakuwa na uwezo wa kumaliza deni mapema ni afadhali wafanye hivyo ili kuepusha au kuongeza unafuu wa nyumba yenyewe anayenunua.
Inakuwa ni kama kiasi gani kwa mwezi sasa anatakiwa alipe?
Kwa sasa kiasi cha chini kabisa ambacho mtu analipia ni kinaanza na shilingi 450,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.